Haleluya. Ni siku nyingine tena, ni wakati mwingine tena, twende kumwabudu Mungu katika roho na kweli, twende kumsifu Mungu, ikiwa ni Jumapili yetu ya mwisho ya mwezi wa 4, tukiwa tumemaliza robo ya kwanza ya mwaka. Haleluya. Tafadhali tuchukue nafasi zetu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. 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 Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie Bwana asubuhi ya leo, na ikutukuze wewe asubuhi ya leo, na ikusifu wewe asubuhi ya leo. Hebu jiachilie mbele za Mungu. Roho yangu, katikati ya vitu vingi, roho yangu asubuhi ikuimbie wewe. Katikati ya mengi, roho yangu asubuhi ya leo ikuimbie wewe. Katikati ya watesi, roho yangu ikuimbie wewe. Katikati ya magonjwa, roho yangu ikuimbie wewe. Hebu jiachilie mbele za Mungu, jiachilie mbele zake, jiachilie mbele zake, jiachilie mbele zake. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako. Bwana Mungu, hey, Watu walio hai. Leo ni Jumapili ya mwisho wa mwezi wa 4. Ushamaliza robo ya kwanza ya mwaka huu. Hebu mtukuze Mungu kwa kuwa yeye Mungu amekutendea mema. Mtukuze Mungu kwa kuwa amekutendea ajabu. Mtukuze maana amekufikisha hapo ulipo. Haleluya. Ninahitaji tunapokwenda kusifu, tumsifu Mungu katika roho na kweli. Maana na yeye ndo anapendezwa na wao wamsifuo katika roho na kweli. Haleluya. Haleluya. Hakuna, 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 hakuna usiloweza. Hakuna, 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 hakuna usiloweza. Hakuna, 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 hakuna usiloweza. Hakuna, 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 hakuna usiloweza.
Kwenye viti vyenu. Utamwambiaje Mungu hakuna usiloliweza umesimama? Utamwambiaje hakuna Mungu usiloliweza wakati umekaa ucheke ukifurahia? Hebu onyesha sura kwa imani. Haleluya, haleluya. Haya, twende. Najiona watu wakicheza kama mnavyocheza kwenye status za watu. Nahitaji kuona watu wakicheza. Haleluya! Vijana, nahitaji kuona mkicheza. Hakuna, hakuna.
Wana wa Israeli walimuulizia Mungu, ni nani atakwea na sisi kwenda kupigana na Wakanaani? Baada ya Yoshua kufa, ni nani atakwea na sisi? Inaweza likawa ni swali lako wewe, ni nani atakwea na mimi Bwana? Robo ya mwaka ishaisha, labda biashara imekufa, lakini mwite Mungu leo, jiachilie mbele zake. Haleluya, haleluya! Jiachilie, mwabudu Mungu wako. Haleluya. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, Lakini Mungu anataka mtu mmoja mahali hapa. Anataka mtu mmoja mahali hapa. Vunja vile vizingiti vilivyokushikilia. Vunja vile vizuizi vilivyokushikilia. Anataka uweke mizigo yote kando, mawazo yote uyaweke kando. Umwadhimishe Bwana asubuhi ya leo. Mwadhimishe Bwana asubuhi ya leo. Ninasikia malaika wa Bwana wanaimba. Malaika wa Bwana wanaimba. Imba pamoja na watumishi wa Bwana. Imba ukiwa unatafakari katika roho. Imba ukiwa unatafakari katika roho. Katika roho. Baba, tunasema asante. Baba, tunasema asante. Asante kwa pendo lako Bwana. Asante kwa pendo lako Bwana. Asante kwa pendo lako Bwana. Jinsi ambavyo Bwana umetupenda, jinsi ambavyo Bwana umetupenda, hata ukatoa uhai wako kwako katika kutupata Bwana. Shaka baba sakata. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Kwa dakika chache ninaomba utafakari. Kwa dakika chache ninaomba utafakari pendo la huyu Kristo ambaye umemkimbilia na kumfuata. Hakika Mungu anatupenda asubuhi ya leo. Asante Yesu. Asante Bwana. Ninasikia malaika wakiimba, ninakuabudu Bwana. Inua mikono yako juu. Ninakuabudu mwenye uweza. Ninakuabudu Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Fungua moyo wako mwabudu Bwana. Ninakuabudu Bwana. Ninakuabudu mwenye uweza. Ninakuabudu Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Tuimbe wote, mwambie Mungu ninakuabudu. Ninakuabudu Bwana. Ninakuabudu Bwana. Ninakuabudu mwenye uweza. Ninakuabudu Bwana. Hakuna kama wewe, kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana. Mwadhimishe Bwana, mwambie hakuna kama yeye asubuhi ya leo. Mwambie hakuna kama yeye asubuhi ya leo. Sijui ni changamoto gani umekuja nayo asubuhi ya leo. Yeye ni Mungu anayeweza yote. Sijui ni udhaifu gani umekuja nao asubuhi ya leo. Mwambie Mungu hakuna kama yeye. Magonjwa yanapiga magoti mbele zake, kushindwa kunapiga magoti mbele zake, kukatisha tamaa kunarudi nyuma mbele zake. Yeye ni Mungu pekee aliyesimama. Mwambie Mungu asubuhi ya leo ni wewe tu, ninakuadhimisha wewe peke yako. Pokea sifa na utukufu Bwana, pokea sifa na utukufu Bwana, kwa sababu hakuna mwingine Bwana, ni wewe peke yako tunayekuadhimisha, ni wewe peke yako tunayekutukuza. Nasi tunasema Bwana, unastahili peke yako, unatosha peke yako. Asante kwa uungu wako, asante kwa uungu wako, asante kwa uungu wako. Libarikiwe jina lako asubuhi ya leo. Tunakusifu, tunakuabudu kwa kuwa ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako unayeweza yote Bwana, ni wewe peke yako unayeweza yote Bwana. Zaidi yako hakuna mwingine, na tunazidi kukutukuza tu kwa sababu tuna uhakika katika wewe, mfalme wa wafalme. Libarikiwe jina lako Mungu uliye mkuu. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Mshangilie Bwana Yesu.
Shangilie Bwana Yesu kama unajua ni yeye peke yake katika maisha yako. Kama unajua hakuna Mungu mwingine katika maisha yako. Piga makofi yako ya juu. Haleluya. Ninakaribisha shuhuda. Ukiona keti uweponi mwa Bwana, ninakaribisha shuhuda. Wewe ambaye unasema nina neno la kumshuhudia Bwana, karibu. Karibu wewe mwenye ushuhuda. Karibu wewe mwenye ushuhuda.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameniweka hadi siku ya leo. Hakika ni kwa baraka zake na nguvu zake. Kuna mambo mengi ambayo nimekuwa nikiyapitia kwenye maisha yangu na kuna vitu ambavyo vilikuwa havijakaa sawa. Lakini napenda kumshukuru Mungu kwa sababu kila siku yeye anatupa neema mpya na kuiona siku mpya. Nashukuru Mungu kwa sababu for the 2 years 2019, yani nilistuck kidogo, mambo yangu yakawa hayako vizuri vile ninavyokuwa nimepanga yaende. Lakini namshukuru Mungu this last week, nilikuwa last December nilienda kufanya project fulani, lakini haikuenda vile ambavyo sisi tulipaswa tupewe malipo yetu. Lakini namshukuru Mungu this week Mungu amefanya vitu vya ajabu. Nime upgrade, wamenipa malipo yangu, na namshukuru Mungu kwamba nimeweza kupata kazi mpya. Namshukuru Mungu kwa hilo. God has been good for me, na namshukuru Mungu mambo yangu yameprogress. I'm thankful to God for all as he has done for me.
Haleluya. Namshukuru Mungu, amekuwa mwema sana kwangu kwa vitu vingi, lakini leo nimesimama mbele kwa sababu Ijumaa ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa. And namshukuru Mungu sana kwa zawadi ya uhai. Huwa namshukuru Mungu siku zote kwa uhai, lakini toka babangu amefariki nimeona kuwa hai ni kitu cha tofauti sana. Ndio maana sijawahi kusimama mbele kumwambia Mungu nakushukuru kwa kuwa kwa siku yangu ya kuzaliwa, lakini leo nikasema I have to stand na kumwambia Mungu asante kwa wema wake na fadhili zake, kwa kunitetea. God has been so so good regardless. Amekuwa mwema sana kwangu. So namshukuru Mungu, it's a privilege denied to many, lakini mimi Mungu ameniwezesha. I know watu wengi ambao hawajaweza kufikia umri wangu, lakini kwa neema yake amenisaidia. So namshukuru Mungu.
Hayo makofi hayatoshi. Hayo makofi hayatoshi. Kama umewahi kupita kwenye vipindi unatafuta kazi na haupati, na kuna vipindi umefanya kazi na haujalipwa, utamuelewa Noela na ushuhuda aliyokupa. Hebu mpigie Mungu makofi kwa ajili ya huu ushuhuda. Unavyopiga makofi, Mungu ndivyo anavyotikisa misingi yako. Wale ambao unawadai sugu wataenda kukulipa. Ile kazi ambayo umekuwa ukiifuatilia utakwenda kupokea. Piga makofi kwa ajili yako na kwa ajili ya jirani yako kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Mungu akubariki dada Pendo. Tutakuimbia happy birthday. Lazima tutaimba. Haleluya. Ninajua wengi wamepita kwenye siku zao za kuzaliwa, lakini anasema ni kitu kidogo. Ninaungana pamoja naye. Mungu akuongezee miaka mingi. Mungu akutunze, kwa sababu umekuwa ni mmoja katika wale waliorudi kushukuru kwa sababu ya zawadi ya uhai tu. Mungu akakupe maisha marefu, akalinde familia yako na kuitunza katika jina la Yesu Kristo. Ninamuelewa alivyosema, kwa sababu sisi tuko hapa, mimi nina mgonjwa kwenye gari pale. Ametamani kuja kwenye ibada, lakini anasema usinishushe, nitafanya watu akili zao zinitazame. Anatamani kutembea kwa miguu yake, lakini anaona kwa sababu lazima Oscar na Bahati wamnyanyue juu, atavuta attention za watu. Kwa nini usimshukuru Mungu anapokupa uhai? Anapokupa miguu kamili unatembea, anapokupa afya njema unatembea, anapokupa uwezo wa kusogeza kitu ukaweza kukisogeza. Nataka nikwambie kuna watu hawawezi hata kusogeza mguu wao. Hebu piga makofi kwa ajili ya Mungu, huyu ambaye ametupa uhai, huyu ambaye ametupa afya njema, huyu ambaye ametupa viungo vikiwa vizima. Tunatamka uzima juu yako, natamka uzima juu ya kila na udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Hamtakufa, mtaishi. Ulemavu sio fungu lenu.
Katika jina la Yesu Kristo. Hebu piga makofi yako. Baba, katika jina la Yesu ninazifunika shuhuda hizi Bwana ya dada Noela pamoja na dada Pendo. Ninajua Bwana wako wengi wanaotamani kushuhudia kwa matendo makubwa uliyoyatenda, lakini Mungu kwa sababu moja au nyingine wameshindwa kusogea mahali hapa. Wengine Bwana ni aibu, wengine Bwana wanakosa kuzungumza kama ilivyokuwa kwa Musa, wanatamani kupata Haruni wa kuwasemea mambo yao. Bwana ninaomba Baba, kama walivyoweza hawa watoto wako wawili, na wao pia wakaweze, na zile shuhuda ambazo Bwana amezifanya kwa hawa watoto wako, na kwao Bwana zikatimie na zikaweze kuwa ni za kudumu katika jina la Yesu Kristo. Ninaifunika kazi ya Noela kwa jina la Yesu. Ninatamka kibali juu yake, ninatamka mkono wa Mungu ukawe pamoja naye, akafanye kazi kwa ubora, na yeyote ambaye Bwana amesalia katika nao wadai akapate kumtimizia malipo yake. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya Pendo kama anavyokutumikia Bwana, linda uhai wake, tunza maisha yake kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Piga makofi yako kwa Bwana. Wakati mtumishi wa Mungu ninaomba usimame. Biblia inasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Kama Mungu anamtambua ya kwamba amebarikiwa, hebu simama, piga makofi yako kwa Bwana. Piga makofi yako ya shangwe, piga makofi yako kwa Bwana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo amen zenu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nirejee kwenye mwimbo waliokuwa wanaimba second last song ambao walikuwa wanaimba kabla wimbo wa mwisho. Anasema I would never know how much it cost to see my sins. Hapo kweli tungekuwa tunajua maumivu au hata chembe tu. Yaani wewe ukiwaza tu ile maumivu ya jino yanavyokuwa kufanya ukae macho usiku kucha. Haleluya. Je, unaweza kuwaza maumivu aliyopitia Yesu? Sio kwa ajili ya dhambi yangu mimi tu, kwa ajili ya dhambi ya kila mtu ulimwenguni, aliyeua, aliye nini, yaani dhambi ya kila mtu. Haleluya. Nikisema Bwana Yesu asifiwe, amen yako iwe ya nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amekufa msalabani kwa ajili yako na alipitia magumu. Amina. Sisi tunapitia vigumugumu vidogo vidogo, tunaona kama tumepita. Yeye alipita, akatamani kikombe kimwepuke, lakini akasema mapenzi ya Bwana yatimizwe. Na kwa ajili ya mapenzi ya Bwana ilikuwa ni kuokoa mimi na wewe. Nikisema Bwana Yesu asifiwe, tumsifu kweli kwa kusema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaweza kuketi uweponi mwa Bwana. Ni Jumapili njema ambayo Bwana amefanya, na kwa neema yake na kibali chake sote tuko hapa. Amina. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa Israeli, tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa ajili ya Jumapili njema ya leo. Asante hata kwa ajili ya kibali Bwana ambacho umetupatia kuweza kuwa uweponi mwako Mfalme. Tunajiweka na kujileta mbele zako tukiomba Mfalme ukaweze kusema nasi. Mungu wa mbinguni, ninaachilia kinywa changu, fikra zangu, mawazo yangu, kila ninachoenda kunena. E Bwana, ukaweze kunena kupitia mimi ili uweze kusema na watu wako. Umewaleta hapa ili waweze kupokea, umewaleta hapa ili waweze kufunguliwa, umewaleta hapa ili uwaongeze maarifa, umewaleta hapa e Bwana ili kuweza kuwaonya. Mfalme wa amani, ninavyoenda kusema Bwana na watu wako, ukaseme kupita mimi. Katika jina la Yesu tunatiisha fikra zetu, tunatiisha emotions zetu, tunatiisha akili zetu, e Bwana, zikatii mamlaka yako katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema ambayo Bwana ameruhusu mimi na wewe tuweze kuwa hapa. Haleluya. It is a great privilege. Na leo hii binafsi ninaona ni hii siwezi kuita privilege kwa sababu kama mwanadamu, yani hatuna budi kupita. Haleluya. Mwambie jirani yako hauna budi kupita. Na mapito mengi kama wanadamu tunayopita Huwaga saa ingineyo mapito haya tusipoyachunga na kuhakikisha tumeachilia, yanaweza kutupeleka kwenye uchungu. Haleluya. Haleluya. Leo ninaenda kuongelea juu ya uchungu, na mimi nikisimama hapa kama mama mchungaji moja, kama mwanamke mbili, kama mama, yani uchungu hauepukiki. Sio kwa wanawake tu, uchungu hauepukiki kwa kila. Kwa hiyo ni kwa neema nimesimama hapa, maana ninavyosema neno la Bwana linakata kuwili, linanihudumia mimi, linakuhudumia na wewe ili uweze kupona. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo. Ninapenda kutambua uwepo wa baba yetu ambayo hayuko hapa lakini yuko pamoja nasi. Haleluya. Anawasalimia sana, anawasalimia sana, anawamisi na ninaamini atakuwa nasi hivi karibuni. Pastor naye anawasalimia, hayuko pamoja nasi, yeye yuko Dodoma kwa ajili ya huduma, lakini in his absence mama yetu mchungaji yupo. Haleluya. Mama, we celebrate you. We love you. Wewe ni baraka kwetu sote. Amina. Amina. Wewe ni baraka. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi mpakwa mafuta. Ulisema nini leo asubuhi? Nilipenda, nilikuwa kwenye gari nikasikia. Unajua anasema kwamba siku hizi tunasema mtumishi wa Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Na ndio maana Mungu nguvu zake hatuzioni. Lakini tukisema mtumishi wa Mungu anayemtumikia Mungu, anayemtumikia Mungu aliye mkubwa. Haleluya. Kwa hiyo tutaona ukuu wake. Huyu ni mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta. Anamtumikia Mungu aliye mkubwa. Haleluya. Na Minister Jane japo hayupo, yeye anafanyika baraka Arusha, lakini naye tunatambua uwepo wake. Amina. Ninamshukuru Mungu kwa sababu wewe uko hapa. Ninaamini maadamu Mungu amekuruhusu kukanyaga hapa leo, ili neno ni kwa ajili yako. Mwambie jirani yako, ili neno ni kwa ajili yako. Haleluya. Maana mara nyingi uchungu una namna ya kuwafanya watu wahisi hili sio langu, ni la yule. Sio, unanielewa? Mnanielewa? Yaani watu wengi ukiwa unapitia katika hali ya uchungu, unajiona kwamba sio wewe. Yaani unajihesabia haki kiasi kwamba unaona sio mimi. Yaani huyu ni hili neno ni la yule. Kwa hiyo kama umekaa hapa unasema hili neno kwenye akili zako ni la yule fulani, sema hili neno ni langu. Haleluya. Ninaomba mtumishi wa Bwana utanisaidia kusoma andiko Waebrania 12:14 mpaka 15. I would kindly ask kama kuna mtu yeyote aelewe Kiswahili, maana leo nimeona ni flow Kiswahili ili tuendane vizuri, maana najua pastor hayupo. Je, kuna mtu asiyoelewa Kiswahili hapa? I mean Kiswahili kwamba unahitaji tuongee Kizungu? Amina. Kwa hiyo tutahubiri leo Kiswahili. 12, 14 na 15.
Nitasoma katika jina la Yesu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Haleluya. Haleluya. Tafuteni sana kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Amina. Unapokuwa na uchungu, unaweza kuua kusudi la Mungu ndani ya maisha yako, kusababisha uharibifu kwa wanaokuzunguka na kupoteza mwelekeo wa hatima yako. Nitarudia. Unapokuwa na uchungu, unaweza kuua kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Unaweza kusababisha uharibifu kwa wanaokuzunguka na kupoteza mwelekeo wako wewe mwenyewe wa hatima yako. Haleluya. Haleluya. Uchungu ni janga kubwa, kama nilivyoanza kusema, ambalo watu wengi linawakumba. Haleluya. Nikisema linawakumba watu wengi, mara nyingi, yani nikiuliza hapa watu ambao hawajawahi kusikia uchungu kwenye nafsi zao, Yamkini ninaweza nikaona mikono michache au nisiione, nikimaanisha kwa namna moja ama nyingine wewe na mimi ni wahanga wa uchungu. Haleluya. Kwa hiyo uchungu ni shina, kama hapo neno linavyosema. Shina inamaanisha ni mizizi, si ndivyo? Kwa Kiswahili inasema shina, lakini ukisoma translation ya Kizungu inasema root of bitterness, kwamba uchungu ni mizizi. Je, ile mizizi ya ile miti tunaiona jamani? Wewe ukiangalia ule mti, mizizi unaiona? Mizizi hauioni. Ikimaanisha tabia ya uchungu huwaga ni kujificha, iko chini. Na usipoichimbua kutafuta mizizi ya ule mti, unaweza usitambue. Utaona tu matunda ambayo matunda yenyewe mara nyingi huwaga sio matamu. Haleluya. Haleluya. Uchungu ni nini nimesema? Ni mizizi. Kwa hiyo wewe na mimi tunaweza kuwa tumekaa hapa lakini tuna uchungu bila kutambua tuna uchungu. Mwambie jirani yako, unaweza kuwa na uchungu bila kutambua una uchungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimesema uchungu ni mizizi, na mizizi haifanyeje? Huwa haionekani. Je, uchungu ni nini? Uchungu ni matokeo ya hasira inayotokana na kutendwa au kutendewa vibaya na mtu au watu wengine. Haleluya. Kwa hiyo uchungu ni matokeo ya hasira inayotokana na kutendwa au kutendea. Na naomba niwaambie kwamba uchungu unaweza directly ukawa mtu amekutendea kitu kikakukwaza wewe na kikasababisha uchungu, au uchungu unaweza ukawa umetendewa kwa mtu wa karibu yako, na ule uchungu uliotendewa kwa mtu wa karibu yako ukakuaffect wewe. Haleluya. Sijui mmenielewa? Kwamba ule uchungu directly, mimi ninaweza nikaja hapa Mama Rosemary nikakuoffend wewe ukapata uchungu. Kwa hiyo ni direct kwamba wewe umepata uchungu kwa ajili yangu. Lakini tukisema labda kwa mfano in case ya kama kwenye ndoa kwa mfano, sawa? Mama Usla hapa ni mama yako mzazi, mimi hapa ni baba yako, nikampitisha mama yako kwenye namna ambayo ikakufanya wewe sasa ni second party, wewe ni third party, lakini unaumia, utafikiri ni wewe yamekukuta. Amina. Kwa hiyo tunarudia, uchungu unaweza ukawa umefanyiwa wewe directly, ama umepitia kwamba wewe ni third party lakini unakuwa muhanga wa. Amina. Mama zangu mpo hapa ninavyoenda kunena, mara nyingi wanawake, yani sisi, shetani anapenda sana kututumia. Amina. Shetani, sisemi kwamba wanaume hawapati uchungu, lakini wamama kwa hali tulivyo, kama wamama kama wake, shetani huwaga anapenda sana, kwa sababu wanawake tuna ile hali ya kutosamehe. Amina. Kwa hiyo unajikuta wewe ni mke, mme wako amekupitisha kwenye mambo magumu, ile hali ya yale magumu aliyokupitisha nao unayabeba kama yalivyo. Unamkatakata huyo baba, unamchinja chinja mbele za wanaye, kiasi kwamba wewe hujui kwamba unatengeneza uchungu ndani ya wanao, lakini ule uchungu unaanza kuumbika taratibu, kwa sababu a root, unajua hata unavyopanda mbegu inavyoanza kuota inaanza taratibu, vile vimzizi havianzi kwamba ni mizizi, taratibu taratibu. Leo umemsema baba yao hivi, kesho umemsema vile, kesho kutwa umemsema vile. Wewe unaweza kuhisi unawaeleza hali halisi, mjue baba yenu, mjue. Lakini mimi nataka leo kama Mkristo, mwanamke wa Kikristo, ninataka uangalie the other side. Kwa nini usiwaambie watoto wako Mungu amekuwa mwaminifu kwetu, kwamba baba hawalipii school fees, lakini ameniwezesha kwamba mimi napata kipato, mnaenda shule. Amina. Kwa hiyo wanawake wengi, yani wanawake wengi sisi tu wahanga, na tunajikuta tunawafanya watoto wetu wawe bitter. Na hata sio tu kwa nini nasema wanawake? My mom, may her soul rest in peace. She was a very wise woman, very wise. Nikikwambia wise, Na tutaenda kwenda hiyo case study ya watu wawili ambao nitaenda kuwataja kwenye Biblia. Mmoja tutaona kwamba alikuwa na hekima kiasi kwamba akiongea inasemekana kana kwamba ni Mungu ameongea. Amina. Mama yangu was very, very wise kwa kweli, very wise, very loving. May her soul rest in peace. Lakini kuna namna alikuwa anapitia uchungu kuna kipindi na ndugu zake, kiasi kwamba akitema hizo cheche unatoka hapo hutaki kumsikia shangazi, hutaki kumsikia mjomba, hutaki kuwasikia. Lakini ni kwa sababu ya mkini wa yale mambo walikuwa wanampitisha, anapita kwa uchungu na hajui kwa namna gani aweze kuyadigest, kuyaleta kwetu, anayaleta kama yalivyo. Kwa hiyo unajikuta umegubikwa na wewe, yani unabeba, umeshawahi kununua bifu wewe? Alafu sasa ubaya wa kununua bifu, naomba mjue hata watoto, mama yako na baba yako akigombana haiwahusu. Kwa sababu utanunua lile bifu la mama yako kumkasirikia baba, afu baadaye wenyewe wamepatana, wewe bado umefanyeje? Umebeba lile bifu, yani umelibeba kisawasawa. Sasa utajikuta amegombana na kaka yake na dada yake, yule mama yangu atatoka huko ameleta bifu, sasa wewe unasaidia kulinunua sasa, yani huyu mjomba huyo. Unajikuta unaishia kwenye maumivu, anayeumia ni wewe. Yeye baadaye unawakuta na kaka yake, kwa sababu they are blood brothers and sisters, wanakuta wanapendana, wana reconcile, wewe bado. Kwa sababu kama leo haya, labda tumekaa hapa mama, labda tuseme kwa mfano wewe ni mwanangu, huyu ndio mjomba, natoka hapo ninakujaza maneno. Inafika sehemu umemwona mjomba, unamuoneshea mjomba kana kwamba yeye ajue na mimi nimeelewa, nimemind. Alafu baadaye unakuta mama na mjomba wanaongea. Sasa wewe unakuwa katikati, ile bifu ushalinunua, unaanza kujirudisha shikamoo mjomba. Huwezi. Kwa hiyo unajikuta umeingia kwenye vitu vizito, umeingia kwenye mambo mengi. Kwa hiyo wamama, ninawaombeni katika jina la Yesu, kama mama Mkristo, hilo bifu yani tutaona huko mbele jinsi gani tunaweza tukaponya hayo madhara. Amina. Ili watoto wetu wasiwe wahanga wa uchungu, wanaotuzunguka ndugu zetu wasiwe wahanga wa uchungu za mabifu. Maana watu wa karibu wako tayari kununua hilo bifu lako. Na pia kitu cha kutambua ni kwamba uchungu mara nyingi unasababishwa na mtu wa karibu. Mwambie jirani yako, mtu wa karibu. Wa mbali hawezi kukuumiza. Haleluya. Mimi kama sikujui, yani mimi siwezi kukuumiza. Lakini of course mimi naweza nikakuumiza kwa sababu you are in close proximity with me. In as much as wewe kama mshirika unaweza ukaniumiza mama mchungaji kwa sababu niko karibu na wewe, lakini mtu wa mbali hawezi kukuumiza. Na uchungu tutambue kwamba unaletwaga na watu wa karibu sana. Amina. Na mtu unaweza ukawa unazunguka umegubikwa na uchungu, umegubikwa na uchungu kiasi kwamba yani your life is stuck. Hivi unajua maisha yako yanaweza kuganda kutokea kwenye lile tukio moja kubwa ulilofanyiwa, wewe ukajihisi umesonga mbele, lakini naomba nikwambie moja ya madhara tutaona huko mbele ya uchungu ni kukufanya ustagnate. Wewe utabaki hapo hapo, unaganda hapo hapo. Unaweza ukawa umejiona hapa financially hauendi, wewe umeganda tangu kwenye lile eneo, ule muda uliofanyiwa jambo likakukwaza, ukaganda hapo hapo, umeganda. Haleluya, haleluya. Kwa mara nyingi uchungu huo nimesema tunasababishiwa na watu wa karibu. Sitoshangaa ukiniambia mama yako amekukwaza, amekusababishia uchungu, baba yako, sawa, waajiri wenzako, kaka yako, dada yako. Yaani uchungu yenyewe kazi yake ni cooperate in close proximity. Kama niko mbali mimi siwezi nikakusababishia wewe uchungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia case study mbili kwenye Biblia za watu wawili ambao uchungu uliingia kwenye maisha yao na tutaona consequences zake. Na mtu wa kwanza ambaye tutamsoma kwenye leo ni Absalom. Nadhani tunamfahamu. Absalom alikuwa ni mtoto wa mfalme Daudi.
Naomba tusome Samuel wa pili 13. Of course hii andika, alafu wewe utaenda kusomea nyumbani. Sisi for purposes of kusoma leo utasoma Samuel wa pili 13 1 mpaka 3, lakini for purposes ya kuelewa story nzima nyumbani sasa utasoma 1 mpaka 33. Lakini kwa leo tutasoma Samuel wa pili chapter ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Nitasoma katika jina la Yesu. Ikawa baada ya hayo, Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake akiitwa Tamari. Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shimea nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwelevu sana. Naye akamwambia, kwa nini e mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku? Hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalom, umbu la ndugu yangu Absalom. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na baba yako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi anipe mkate nile, akiandae chakula machoni pangu, nikione nikakile mkononi mwake. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa. Na mfalme alipokuja kumtazama Amnoni akamwambia mfalme.
Tunaweza tukaishia hapo ili ni summarize. Mkienda nyumbani mtajisomea. Kwa hiyo hii ni story ambayo inaongelea watoto wa King David. Kulikuwa kuna Absalom, ambayo Absalom alikuwa na dada yake anaitwa Tamari, na huyo Tamari alikuwa mzuri sana. Step brother wake ambao naye ni mtoto wa King David, Amnon, akampenda. Kumpenda kwenye kutafuta ushauri, akamuuliza rafiki yake, na rafiki yake akamwambia jifanye unaumwa, alafu muombe baba yako amwagize Tamari aje akuhudumie. Anavyokuja kukuhudumia wewe fanyeje? Mbake. Ikawa hivyo, akajifanya anaumwa, akaomba babake, mimi naumwa sana, ninaomba dada yangu Tamari aje kunihudumia. Alivyokuja kumhudumia, kuondoa ushahidi, yule Amnon akawaambia walinzi wake watoke nje. Yule alivyomaliza kupika akamwambia nisogelee unipatie hicho chakula kwa karibu ili niweze kukila. Alivyomsogelea ndivyo dada wa watu akabakwa. Alivyobakwa pale, huyu kabla kwanza hajabaka akasema, kwa nini usimwambie baba basi ili unioe kihalali, yani unichukue kihalali? Huyu akusikiliza, akambaka. Alivyombaka, neno linasema yule Amnon ambao anasema alikuwa anampenda Tamari mpaka anaugua, ghafla akawa anamchukia, akamfukuza. Yule Tamari akatoka pale nje, akararua nguo, akavaa magunia na kukimbia kwa kaka yake Absalom. Leo nimesema tunaenda kusoma case study ya mtu wa kwanza anaitwa Absalom. Kwa hiyo Absalom, kama nilivyotoa ile illustration kwa mama kwamba mtu wa pembeni anaweza kukusababishia uchungu. Ule uchungu ukawa directly huja. Of course hata nani inasema kwamba Tamari alipata uchungu yeye, lakini pia alivyoenda kumhadisia kaka yake, kaka yake akapata uchungu. Sasa utasoma Samuel wa pili mstari wa 13 20 mpaka 29 haraka haraka. Alipomwambia kaka yake, kaka yake akajawa na uchungu. Kwa nini huyu kaka yetu ambake mdogo wangu? Akabeba ule uchungu. Naomba usome mstari wa 20 mpaka 29, 13 20 mpaka 29.
Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba huyo Absalomu nduguye akamwambia, amekuwa nawe Amnoni nduguyo, na sasa tulia dada, ni nduguyo, usilitie moyoni jambo hili. Basi Tamari akakaa hali ya ukiwa nyumbani mwa nduguye Absalom. Naye mfalme Daudi alipoyasikia maneno hayo yote alikasirika sana. Ila Absalomu hakusema na Amnoni wala kwa heri wala kwa shari. Kwa maana Absalomu alimchukia Amnoni kwa kumtenza nguvu umbu lake Tamari. Ikawa baada ya miaka miwili mizima, Absalomu alikuwa na wenye kukata manyoya ya kondoo huko Baal Hasori uliopo upande wa Efraimu. Naye Absalomu akawaalika wana wa mfalme. Absalomu akamjia mfalme akasema, tazama sasa mimi mtumwa wako ninao wakata manyoya ya kondoo.